Unaning'ang'ania kwa sababu unanipenda. Si nilikwambia tena niko na mwanamke wangu?
Ni sawa, kuwa na mwanamke sio shida. Mi nipo tayari hata kwa mke wa pili. Nakupenda. Nakupenda sana Steve.
Yaani uko tayari kuolewa hata mke wa pili?
Nipo tayari.
Sasa labda nikuulize, endapo nimekukubalia, haya mapenzi yetu yatakuwa ni mapenzi ya kiaina gani? Ama unapanga nini kuhusu mapenzi yetu?
Mimi nataka unioe. Sitaki ile mapenzi ya kujificha ficha. Nataka niwe na mwenzangu ambaye nikilala, nikiamka namuona.
Kwa hivyo wewe uko tayari kuolewa na mimi?
Nipo tayari.
Sawa. Mimi wacha niseme hivi. Kama uko tayari kuolewa na mimi, basi na mimi pia niko tayari. Nahitaji kuoa. Lakini lazima tuwe na mpangilio pia. Sababu ndo leo tumeshamaliza mazungumzo. So, kila kitu kiende katika taratibu inayofaa.
Asante kwa kunikubalia.
Nimefurahi sasa.
Sana. Nakupenda.
Sasa si naona tumeshamaliza mazungumzo.
Ah, bakia kidogo naye.
Ah, hebu ngoja. Ngoja basi.
Nini?
Wewe mbona una haraka haraka ya vitu? Hebu inuka.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo, maeneo, maeneo.
Hello mjomba. Ni Rogers hapa. Mjombako. Uko wapi? Okay, sawa. Sasa mi nahitaji kukuona. Si unajua ni kipindi kirefu sana hatuonani. Kuna jambo la muhimu sana la tuzungumze.
Tuko maeneo.
Sawa sawa. Tashukuru sana. Haya.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo maeneo, maeneo utafunzwa maeneo.
Kisha faulu hapa.
Tuko maeneo, tuko maeneo.
Niambie rafiki yangu, vipi za huko?
Salama tu shogangu. Yaani nilifika jana jioni, nikasema silali mpaka nimuone shogangu. Basi yule bi mkubwa naye alinizingua, yaani aliniambia hakuna kutoka, sijui mtaa una wahuni, lakini nikasema leo siwezi lala mpaka nikuone.
Mimi namuelewa vizuri mamako, lakini hata usijali, pia vizuri tumeonana. Niambie za majuu, maana nakuona
Nakwambia huko kwema shogangu. Lakini nilikuwa nimemisi mtaa.
Hata hujanimisi mimi.
We zaidi mtaa baadaye. Nakwambia shogangu mimi nikose kukumisi ni mmisi nani?
Ah, basi unifiki mimi. Yaani ungechelewa tu kidogo, ningekufikia huko huko.
Hela unayo?
Ah, huko kudanga nimwachie nani? Ningedanga mpaka nikafikisha ila kuja huko.
Hujaacha shogangu.
Ah, niache ili iweje?
Na mzawadi kibao nimekuletea.
Eh, sasa hapo ndo mpapendapo.
Na zile nguo zako zile nazijua shogangu za hapa. Hey, usiseme.
Unazo.
Usiseme. Alafu shogangu. Vipi yule jamaa wako mwenye nilikuacha naye?
Ah, Jamali huyo.
Eh, huyo huyo.
Chana naye huyo. Nilimwacha kitambo huyo. Siku hizi. Unajua mimi sina pambamba.
Eh, nakujua shogangu, wewe uchelewe ulipata mpya.
Mwana upo mwenyewe. Niache.
Natamani nimuone huyo mpya.
Si tuende zetu nyumbani maana sailewa tena.
Hey, siwezi subiria, twende shogangu.
Ah, twende ndugu yangu.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi
Oya.
Doa, semaje mwanangu?
utazipata maeneo, maeneo.
Basi si hujui baba. Bosi baba. Ah, sasa nijifunga mzee.
Ah. Kwa nini tena mwanangu?
Sijalisha mimi nakopesha nini mzigo.
Hasa uliwakopesha hujui kwao ama rada zao sijui.
Ah, mimi siwezi kopesha mtu mwenye sijui kwao bro. Mtu hawezi kuja mimi akaniambia ana pesa alafu mimi simpatie mzigo. Ile kipindi kile nilikuwa na changamoto fulani.
Changamoto gani hizo tena mwanangu?
Kwani hujui street venye iko, polisi kila wakati. Sasa mimi mtu alikuwa akija mimi nampatia mzigo alafu pesa nadaisha cheki. Baadaye mimi naelewa tu, lakini bosi alinifokea baba. Alikuja juu mpaka sasa hivi venye unaona sasa hapa. Natafuta hela sasa hii. Maana amenipatia wiki moja. Nasema mimi nimeamua cheki. Mtu akija site pale akitaka mzigo mimi cheki, sitoi mzigo mpaka pesa. Hata akaja vipi? Hata kama ni rafiki yangu, hata kama ni mwanangu kiasi gani, mimi sitaki kujua, bora wewe kuna pesa.
Tabidi hivyo sasa mwanangu. Ah, tabidi hivyo sababu atafanya takosa kazi, hela pia tutakosa. Sio wenyewe tutategemea hapa, sio elewa pia.
Nakwambia mimi, yaani time mtu hata akija akisongea story kama hizo utakosana.
Shwari.
Fuli mwanangu.
Mzigo full.
Mzigo fuli.
Wana maandishi lakini sasa hii siko full kihela.
Semaje wewe?
Yasemaje huyo? Mbona yazingua huyo?
Sasa hicho nilichokuambia hicho ndio ambacho kimetokea sasa hii. Sasa check. Hiyo story yako wewe ya kwa wewe umekuja hapa unataka mzigo unaona pesa, achana nayo.
Mjomba,
Ndio.
vipi masomo yako yalikuwaje?
Sema kulikuwa na changamoto, ila nashukuru Mungu amenisaidia, hatimaye nimefaulu.
Hongera sana. Pia nikupongeze kwa hiyo hatua. Ila nimekupigia simu ili tuonane, na nikaona sio vyema sana tukae pale ofisini pale, kwa Mazungumzo yetu na pale kidogo sioni kama ingekuwa iko sawa katika mazungumzo. Ndio maana tuko huku maeneo ili tuweze kuzungumza. Jomba, iko hivi. Pale kituoni pale ambapo kunafanya ile kazi, pale kuna mtu wangu pale alishikwa. Na nimejaribu sana kung'ang'ana ili aweze kutoka pale, lakini mwenye alimshika sasa na Afande Stefani alikataa kabisa. Nilitumia njia zangu zote ili niweze kumsaidia kijana wangu, ila ilishindikana. Nikasema tu mjomba anaweza kunisaidia.
Labda nikuulize, mtu mwenyewe anaitwa nani?
Mtu mwenyewe anaitwa Scooby Johnson.
Na umesema kwamba ana muda sasa. Unaweza kuniambia exactly muda ambao yuko pale ni muda gani mpaka sasa?
Muda wenyewe kama sijakosea yuko na miezi 3 tangu ashikwe.
Yeah.
Na ni mtu wangu sana wa karibu, na kwenye biashara zangu nilikuwa namtegemea yeye aweze kunisaidia, lakini sasa hivi haziendi kwa sababu yule jamaa yuko pale ndani.
Kwani wasumbua jamaa, zinataka mzigo.
Wewe zingua mwanangu. Mzigo ni hela sasa hii. Hatupani mzigo bila hela. Sasa mzigo ni hela.
Full hali mbaya sasa hivi.
Yaani wewe umetoka kwenye umetoka wewe na shughuli zako umekuja hapa kutusumbua sisi si. Wewe cheki. Usituzengue. Wewe kama umekuja na hela uchukue mzigo. Kama umekuja na hela katae.
Jamaa sasa siko full.
Jichukue buda.
Jichukue hivyo kama una hela mwanangu. Wewe asingua. Hajapata unaona hela hajakopa kopa.
Jichukue baba, mbona unashindani?
Wewe unajua biashara fanya enda sasa hivi.
Nenda zako.
Mzigo ni hela sasa hivi mwanangu. Mzigo ni hela.
Uli basi mabana kweli yani.
Mabana wewe jichukue. Mzigo ni hela
mzigo mpaka pesa.
Uli basi.
Wewe utalaumu unafanya lakini wewe jichukue.
Mzigo ni hela. Wewe asingua mwanangu wewe.
Wewe mtu una pesa unakuja mahali
Shangaa ndio utafanya utakosa kazi watu kama hawa.
Wewe sasa hivi unahitajika umalize mzigo.
Tu aje hapa wakopa kopa, tuhitaji kazi enda vipi? Watu kama ndio atafanya atakosa kazi.
Alafu wewe
na nini tena mwanangu?
Mtu amekuja hapo msikilize kauli yake fresh na mzigo tayari.
Mimi huyu dogo nilichukulia na hela sababu najua si mara ya kwanza huyu dogo. So elewa tena.
Wewe chini kile nikutamike kikukuta utajua mwenyewe nakwambia.
Usiwaze, tuko pamoja mwanangu.
Sawa. Jomba, umeniita, nimetikia wito wako. Mazungumzo yako pia nimesikia, nimekuelewa pia. Nitakusaidia. Kwa hilo ondoa hofu.
Mimi lengo langu ni kumsaidia yule kijana pale atoke. Na niko radhi mimi kutoa kiasi chochote cha pesa nitakupatia mjomba.
Toa hongo.
Mjomba, mimi kama mama nikimpatia mjombangu pesa ni kama ni sasa nimpatia mwanangu. Kwa hivyo hiyo sio hongo, nakupatia tu yani kitu ambacho ni kirudisho, unaelewa, ili ufanye ile shughuli iwe nyepesi sana kwako.
Mjomba, labda nikwambie tu, kuna mazungumzo ya familia ya nyumbani na kuna mazungumzo ya kazi. Sasa hivi tuko kazini. Kwa hilo nalolizungumza, nimekusikia, nimekuelewa, ila tu kijana wako atatoka endapo sheria itamruhusu kutoka kulingana na makosa yake, na pia ataendelea kubaki endapo sheria imeamua abaki kutumikia kifungo chake.
Kwa hivyo mjomba, unataka kuniambia haiwezekani kabisa?
Mjomba, acha sheria ifuate mkondo wake.
You come on bana, wewe ni mjombangu mimi, unafaa kunisaidia.
Mjomba, nimesema acha sheria ifuate mkondo wake. Full stop.
Tuko maeneo Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, Bwegi gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika.
Kila ninachokuambia
Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo.
Alafu teamwork. Sasa tatizo kubwa ambalo nimelipata, karibia timu yangu yote haiko
Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo.
Yaani kila nikizingatia kwamba bosi sawa ananipigia simu sometimes, lakini at different times na hata siwezi shika simu. Juu unajua nikishika simu ni lawama, kwa sababu kazi hazifanyiki. Ni kweli kabisa kazi hazifanyiki. Unaona, mambo yamekorogeka. Wale askari tunafanya nao kazi wengine wamebadilishwa, wengine siwaoni, wengine it's like yani kuna vitu vingi vimetokea. So wewe, mi naona tutafute muda ili tujadili zaidi hii mada, kwa sababu naona labda bosi anaweza nichukulia vitu vingine, lakini ni kwamba issues za kazi na mazingira yamekuwa ngumu sana. Unaona?
Sawa, mimi nimekusikia, lakini cha kufanya bro, hakikisha unafanya hivyo, kwa sababu bosi anahitaji jibu mwafaka kabisa, na bila hivyo unaelewa timbuli lake.
Haina shida, acha mimi nitadili na hizo issue, alafu nitakupigia tuje tuonane.
Sawa.
Gari. Yeah. Mimi kwanza niseme hongera sana kwa nafasi hii uliyoipata mpaka kufikia kwamba umeweza kupata mafunzo na umerudi. Hii nafasi hata mimi nilitaka, lakini sikuweza kuipata.
Sema kuna kitu ambacho labda hutaki kukifikiria ni kwamba unajua umri wako umevuta sana kulinganisha na mimi.
Ni kweli?
Kwenye hii kazi yetu nataka mtu ambaye atakuwa na muda mrefu sana ili kuelekeza wenzake ambao watakuwa wako nyuma.
Uko sahihi.
Kwa sababu hawajakosea kwa kwenda mimi.
Unaona pale kwa ile kituo pale kuna changamoto kubwa sana. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu ya wewe kuenda masomo zaidi.
Hebu nieleweshe.
Lakini ni hivi, maeneo iko na uhalifu mwingi sana, na nimepambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha napoteza uhalifu, lakini imeshindikana kiasi ya kwamba mpaka saa hii tumeletewa OCS. Kwa sababu sinakumbuka mimi wakati unaenda mimi nilikuwa in charge pale. Sasa saa hii kumeletwa OCS, lakini pia bado uhalifu unaendelea. Kuna askari wawili pale mimi huwaga na wasiwasi nao sana.
Kina nani hao?
Ni Ganda na Mshipa. Hawa watu niko na wasiwasi nao sana, na naona kabisa wanashirikiana na wahalifu, na ndio maanake uhalifu unashindwa kuisha hapa.
Kati hapa nyuma hivi nilikuwa na huyu Shipa. Nimejaribu kumhoji hususan haya matokeo ambayo yanafanyika ya uhalifu. Ila kuna nilikuwa nimetilia mkazo zaidi ila kwamba kuna miili inapatikana, kisha baada ya uchunguzi inaonekana kwamba kuna sehemu kuna baadhi za hiyo mwili ambao zinafanyiwa uchunguzi zinakosekana. Sasa katika mahojiano yangu na yeye imefikia mahali kwamba akaniambia kwamba ameanza uchunguzi. Ila nilivyoendelea kumhoji aliniambia kwamba hajapata hatima ya uchunguzi wake, na maana mwafaka hajaipata. Sasa
Karibu ndugu wangu, hapa ndo nyumbani.
Asante. Naona mambo si mabaya, umepiga hatua.
Hamna. Najaribu.
Haya, nipashe sasa. Maana najua hapo ulipo unawashwa, waungua, yaani una uhondo kuhusu huyo shemeji mpya.
Wewe basi kuombea wachi nyuma.
Hilo ndo linifikisha hapa.
Haya, sawa. Basi mashemeji.
Mashemeji tena, hata si shemeji.
Yaani mimi nina majanga pandipo. Nina matatizo hata basi tu.
Majanga gani tena rafiki yangu hayo?
Kuna siku niliitwa kazi. Ah, kuna kazi kazi. Sema sawa, vile mwenyewe ndo mimi. Mtu huna uliachana naye. Sasa unabidi ujitume, maana kuna kutafutia. Sasa siku nikivaa vizuri, kutoka njiani kutana na afande mmoja. Nisimamisha hapo, kwanza habari tu, mimi nakutaka, sijui nini. Sasa jua zile story nyingi, alafu kuna mahali nilikuwa nawahi. Mimi nikamwambiaje? Chukua namba yangu. Tafutana. Haya, kutoka hapo kenda zangu kwenye mihangaiko yangu kule. Kaukopea nako. Mimi ni kazi nikakuitiwa nayo. Kazi yenyewe basi ni mtongoze mtu. Tena ni afande.
Tongoze tena wewe mwanaume rafiki yangu.
Shanga wewe.
Mbona liona gumu kwangu mimi?
Nitafanyaje na wakati aliniambia ni milioni 3 mshahara.
Sasa huyo afande wa kwanza mwenye umeniambia unampenda ama pia yeye ni kazi ulitumwa?
Huyo siko eti nampenda. Huyo pia naye ati simpendi kwa sababu
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang, ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo.